Gavana wa Uasin Gishu, Your Excellency Dr. Jonathan Bii. Chelilim, karibu sana. Tupate nyimbo kabisa. Heshima kubwa kwa gavana wetu ambaye amefika. Yesu, Yesu.
Lakini hiyo ndio maisha. Mungu anachukua wenye anawapenda.
Mchezaji wa kwanza City.
My name is Alice Wanyama. She was so benevolent.
When the Archbishop is with us, we don't.
Aje amwalike Baba Askofu.
We grow. Mom was
Results nikaficha. Kumbe mama
Mama alikuwa mtu discipline. Alikuwa ameniita jina Were. Hiyo jue nimekosa. Atanisomea, atanisomea. Baadaye nitasema pole mama. Hata kuna misunderstanding
za kanisa na pia
unijui vizuri, usicheze na mimi. Akaniambia hii waezi angalia. Siku naye akapiga, nikakuwa mteja. Akaniambia anaenda embassy.
Can I request Kaloleni Church of God members who are here?
Ifwe khuchenda khunjila khwinjile mwikulu, khwinjile mwikulu, umenye na Yesu, khwinjile mwikulu, khasoso khubeo. Khwinjile mwikulu, umenye na Yesu, khwinjile mwikulu, khasoso khubeo. Abaoni bwabonyene, abaoni bwabonyene, abaoni bwabonyene, benjile mwikulu. Abaoni bwabonyene, abaoni bwabonyene, abaoni bwabonyene, benjile mwikulu. Winjile mwikulu, umenye na Yesu, winjile mwikulu, khasoso khubeo. Winjile mwikulu, umenye wa Yesu, winjile mwikulu. Winjile mwikulu, umenye na Yesu, winjile mwikulu, khasoso khubeo. Winjile mwikulu, umenye na Yesu, winjile mwikulu, khasoso khubeo. Amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama Siku ya kuja panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Na nikikumbuka tukiwa wadogo sana kidogo, tulikuwa tunapenda mpira na boxing kwa sababu mahali tumelelewa tulikuwa tunacheza pia boxing. Lakini sasa mama alikuwa akitupata tukicheza boxing, anatunyorosha sana, anamwambia tunafaa tucheze mpira, tunafaa tuige kama baba yetu anafanya. Na hapo ndo tulikuwa tunajaribu kufanya, lakini ingawaje tulikuwa tunapenda pia boxing. Mama alikuwa mtu wa kumcha Mungu sana. Na nakumbuka pia nikienda nikipata ile baraka nikaenda kucheza Sweden. Nilienda huko Sweden peke yangu. Unajua nilikuwa nimezoea mama sana. Sisi kama familia tulikuwa tumezoea mama kupikiwa, kufanyiwa kazi zote. Sasa kwenda huko nikapata sasa niko peke yangu. Nikasema sasa hii naona inanishinda. Nikaongea na mkubwa wa club, nikamwambia mimi hapa inanishinda. Lakini kwa vile agent alikuwa ananipenda akasema hapana, wewe utaenda mbali, vumilia hapa. Nikamwambia hapana, bila mama hapa siwezi. Ndo akanipatia nafasi ya watu wawili, akaniambia ita watu wawili wakuje muishi nao huku. Sasa hapo ndo nikaita mama na nikaona hao ndugu zangu wengine pia walikuwa wako shule. Sasa yule hakuwa shule sana ni Victor. So hapo ndo nikachukua Victor kwa sababu lazima uchukue mdogo pia umtumetume kidogo. Mama akipika unaambia mwingine akaoshe vyombo. Sasa wewe unakuwa kama umerelax ukitoka mazoezi. Sasa hii ilikuwa ni kumtumia tumia kidogo juu nikichukua mkubwa wangu sasa tena mimi natoka mazoezi tena mimi ndo natumwa. Sasa nikaona acha nichukue pia Victor atumwe kidogo. Sasa after hapo nikapata pia baraka nyingine ya kwenda Italy na hapo ndo niliona pia maombi ya mama inafanyika vizuri sana. Nikienda Italy hapo naye ndugu yangu mdogo pia akaitwa Belgium. Sasa tukakuwa tuko separated. Na hapo pia tukaita mama, tukaishi na mama pia kidogo huko. Na hapo ndo kutoka hapo Parma nikaenda Inter na tukaanza kucheza Champions League. Na hapo ndo mama akasema, unakumbuka ile maombi ya kitambo? Ndo hii, na niko sure mtashinda hii kikombe. Na baada ya hapo tuliweza kucheza na tukashinda kikombe, na mama na familia yote ilikuwa present pale, kwa sababu pia timu ilitusaidia familia wakuwe present, washuhudie vile tunaweza shinda hii kikombe. Alafu pia ndugu yangu Victor pia alipata hiyo nafasi ya kucheza hiyo Champions League finals, na sisi wote tulikuwa hapo kumsupport, ingawaje hakushinda, alikuwa namba 2, lakini tunashukuru Mungu. Hatuwezi kuwa namba 1 wote. Sasa acha mimi nishikilie hii medal ya gold, yeye ashikilie ya silver. Sasa mimi kama mkubwa acha tu nishikilie hiyo gold.
Mimi ningesema mama alitupenda sana kama familia na pia marafiki zangu. Na nilikuwa nakumbuka mama tukicheza kule nje na marafiki zangu, hata tukikosana na marafiki zangu, nikirudi nyumbani napata marafiki zangu wamekaa kwa nyumba, napata mama amewekea chakula, nakuja nasema hapana, we mama toa huyu, huyu siko naye vizuri. Mama ananiambia hapana, wewe ndio utatoka nje. Kuwa mpole, kwa zana iko kwa maisha, na mkae kama marafiki na mkae kama mandugu. Na pia mama pia nilikuwa namkumbuka sana, ilikuwa nafika usiku, ndugu yangu mdogo alikuwa anapenda mkate sana, alikuwa analia mkate saa 5 saa 6 usiku. Mama ananiambia bana, wewe enda enda kimbia kwa duka usiku, unajua ni usiku, unaogopa kidogo. Sasa nilikuwa natoka nje, natoka mbio, break ya kwanza inakuwa ni kwa duka, nikichukua mkate natoa pia moja ama mbili, nakulia kwa njia, narudi speed, nakuja napatia ndugu yangu. Kwa hivyo tuliishi vizuri sana na mama alituweka tukaishi kama familia. Kwa hivyo kile naweza sema ni mama aende na amani na Mungu ampokee. Asanteni.
Mama ametupatia Vice President wa FKF Kenya mzima. He will continue with the legacy of what she started.
Nimepata ujumbe mingi sana from all over the world for the people she supported. I'm here to only pass what I've heard and what I've witnessed. Sikumjua sana. And the only thing we can do now is one, continue with that legacy. Do something good for somebody else in her honor. And the other thing is continue praying for her and pray for the family. There's nothing else we can do. Mama brought the children back from Europe. Akawaambia kujeni Kenya, you build the country. Hatutaki kuona vijana wakitumika vibaya kudestroy nchi yetu ya Kenya. That one we will not allow. We have spent so much over the years to build this beautiful country. And we are going to continue to invest in football, in infrastructure, together with this government to ensure tumeleta opportunities. Ndio ile kazi mama amefanya ya kuleta hii familia pamoja, ya kutuletea hawa ma legend na kutupatia vice president wa mpira, isikuwe ilikuwa kazi bure, au sio? Vijana wetu msitumike vibaya, fanyeni kazi kwa bidii. We will come all the way to the sub-county to honor mama, to honor football in the best way we can by providing opportunities for our young men and women across the country.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuleta rambirambi za waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Salim Mvurya ambaye anajuana na familia hii katika kiwango cha michezo, ametuma rambirambi zake. Rambirambi za pili napenda kuleta ni za katibu mkuu katika Department ya Sports Bwana Elijah Mwangi ambaye pia anafanya kazi karibu na hawa wanamichezo wetu. Napenda tu kusema kwamba tunashukuru familia hii mama. Kwa wale labda hamfahamu mama, bali na kuwa mchezaji wa netball, alikuwa ni rais wa Netball Federation hapa Kenya. Kwa hivyo alisimamia chama cha netball. Vile tuko na Hussein Mohamed hapa ni rais wa FKF, mama alisimamia netball hapa Kenya. Vile vile kando na kutupa wachezaji wa kandanda, mumesikia Masi akisema ni mchezaji wa basketball, na hii familia kwa ukweli tunatambua mchango wake katika kuendeleza michezo katika taifa letu hapa Kenya. Kwa hivyo tunaomba tu Mungu awapatie nguvu na aweke mama mahali pazuri. Asanteni.